بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, bado tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na tuko katika kuangalia hii al-iman bil qadar tuliposema pala yamnah, yani ala masafna, kwa jinsi tulivyosifia ile maelezo yake kwamba imani inakuwa vipi. Anasema la yamnahu al-abdi hujjatan ala ma tarki alwajibati wa fi'li almaas au fi'li almaas, kwamba haimpi hoja hiyo, kwa sababu tukasema kwa hoja nyingi tu kuacha yeye kuacha yani kufanya kuacha kufanya mambo ya wajibu, akasema kwa sababu ya qadari, au kutoa hoja kwa sababu akafanya maasi akatoa hoja kwa qadari, kakadiriwa kufanya vile kama wanavyofanya baadhi ya watu. Na haya tumesema fahitajajuhu bihi batil ala wujuhi, tukasema namna nyingi jana, tukasema awal, tukasema thali ya thani wa thalith, na leo tunaingia katika rabi'u, yani njia nyingine ya nne ambayo ya kusema kwamba mja hana sababu ya kusema hivyo kwamba yeye ni kakadiriwa kufanya maasi au kuacha wajibati. Rabi anasema anna Allah Ta'ala amara al-abdi wa nahahu, amemwamrisha mja na amemkataza. Walam yukallifuhu illa ma yastati'u, na wala hakumlazimisha isipokuwa kwa yale mambo anayaweza. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, basi mcheni Allah kiasi ya uwezo wenu. Surati Taghabun ya 16. Waqala, na vile vile amesema Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi hailazimishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Yani kufanya jambo liko nje ya uwezo wake, hailazimishi nafsi. Sura Al-Baqara hii aya 286. Anasema walau kana lilabdi, walau kana abdun, lau kama ingelikuwa mja mujbiran ala fi'li, kwamba yeye ni mwenye kulazimisha kufanya, lakana mukallafan bima la yastati'u, lakana mukallafan bima la yastati'u alkhalas minhu, ingalikuwa mja huyu yeye ni mwenye kulazimishwa kufanya, basi ingalikuwa huku kukalifishwa kwa vile anavyoweza, ingalikuwa alkhalas minhu, ingekuwa ni jambo ambalo limetakasika kwake yeye, asingeweza kufanyiwa hivyo, kwamba kwa kiasi utavyoweza, kama yeye mujibira, maana yake analazimisha kufanya kwa lazima tu, hana hiari ya kufanya, maana yake kakulazimisha, lakini kwa hiari mwenyewe, na kukwambia ukipata kufanya mimi nitakuadhibu, kakukataza usije kufanya maasi ukaniasi. Lau kama ingekuwa hivyo, basi ingalikuwa hili jambo haliko hivi. Wa hadha batil, na haya anasema ni batil. Walidhalika idha waqa'at minhu alma'siya bijahlin, na hivyo basi wakati inapotokea kwake yeye akafanya maasi kwa ujinga au nisianan au kwa usahau au ukriha au ikrahan au kwa kulazimishwa, inakuwa fala ithma alayhi li'annahu ma'dhur. Hapa anakuwa hana madhambi, kwani ana udhuru wa kwamba alisahau au hakujua au kalazimishwa kufanya, hakuwa na uwezo wa kujizuia kufanya kutokana na kulazimishwa huko, atakuwa maadhuru hapa, hatakuwa na madhambi. Kwa hiyo kwa sababu hizi basi mtu hakuwa yeye mujbir, isipokuwa ni ikhtiyari yake mwenyewe ya kufanya kutokufanya na uwezo wa kufanya. Alkhamis, la tano, anna qadara Allah, qadara Allah ta'ala sirrun, qadarullahi, anna qadara Allah, kwamba yeye haya ukadiriaji wa Allah ta'ala sirrun, ni jambo la siri, maktumu, lililofichwa, la yu'lamu bihi, halijulikani illa baada wuqu'i almaqdur, isipokuwa baada ya kutokea kile kilichokadiriwa kutokea, ninajua kama Allah alikadiria kitokee hichi, lakini hivi hivi hujui kama Allah akadiria jambo fulani litokee. Nani anajua hivyo? Ni jambo la siri na limefichwa. Kwa hiyo mja akisema kama mimi nilikadiriwa, ulijuaje kama ulikadiriwa ya kufanya vile? Na kitu ambacho hakionekani isipokuwa baada ya kutokea, wala hakijulikani.
Wa iradatu lilabdi lima yafaluhu sabiqan ala fi'lihi, na utakaji wa mja lima yafaluhu, kwa yale anayofanya, sabiqan ala fi'lihi, yanakuwa yametangulia kule kufanya kwake. Fatakunu iradatuhu alfi'lu ghairu mabniyatun ala ilmin, basi inakuwa utakaji wake ule huyu mja wa kufanya kile anachokifanya haukujengewa kwa ilmu minhu, yani kwa yeye na ujuzi wa ule uwezo, biqadari llahi, kujua kadri za Allah. Haikuwa hivyo kwamba yeye angalikuwa anajua kwamba Allah kanikadiria kufanya hivi mimi, wapi anajua? Kwa sababu kitu chenyewe kinatangulia kabla ya kufanya kitu chenyewe. Wa hinaidhin, na hivyo basi wakati huo, tantafi hujjatuhu bilqadari idh la hujjata lilmar'i, basi kwa hivyo basi inamalizika ile hoja yake yeye kwamba kakadiriwa kufanya vile. Idh, kwani la hujjata lilmar'i fi ma la ya'lamuhu, hakuna hoja kwa mja kwa mambo ambayo yeye hayajui. Wewe hujui kama makadiri, ulijuaje? Na ulijuaje kama Allah kakukadiria kufanya vile? Isipokuwa umetaka kufanya mwenyewe kwanza, afu ndo ukafanya kile kitendo, halafu unasema Allah kanikadiria kufanya hivi. Ulijuaje kama ukadiria wewe na umefanya wewe mwenyewe pale? Huna hoja ya hivyo, kwa sababu hukuwa unajua kama mimi nitafanya kitu fulani. Asadisu, la sita, annana nara al-insani, hakika yetu sisi tunaona kumuona binadamu, yahrisu ala ma yulaimuhu min umuri dunya, anafanya pupa kwa endea mambo ambayo yanakubaliana na yeye katika mambo ya dunia haya, hata yudrikuhu, mpaka ayapate, wala yadil anhu ila ma la yulaimuhu, wala haondoki yeye akaendea mambo ambayo yeye hayaendani na yeye, hafanyi hivyo. Thumma yahtaju, kisha anatoa hoja ala udulihi bilqadari, kisha anatoa hoja yeye juu ya kule kuadili kwake ni kulikosa lile alilokuwa anakubaliana na yeye kulifanya, anatoa hoja kwamba kakadiriwa alikose, wakati wewe mwenyewe hukuwa na nia kufanya hivyo, ulijuaje kama kakadiriwa wewe? Unatoa hoja hiyo. Falimadha ya'dilu amma yanfa'uhu min umuri dinihi, basi kwa nini huyu mja anayaacha yale mambo ambayo yanamfaa yeye katika mambo ya dini yake hayafanyi, ila ma yadhuruhu, kuyaendea mambo ambayo yanamdhuru yeye. Thumma yahtaju bilqadar, kisha anatolea hoja qadari. Hivi wewe ndio umekadiriwa uyaache mambo ambayo yenye manufaa katika dini yako, halafu yaendee mambo ambayo yanakupa madhara, yanakudhuru. Wakati huo huo katika mambo yako dunia unajitahidi wewe kuyafanya mambo ambayo yanakulaimu, yanaendana na wewe na manufaa na wewe, wala huadili wewe kuondoka kwenda katika mambo ambayo hayakuletei manufaa wewe hufanyi katika hii dunia, lakini katika dini unafanya hivi, alafu utolee hoja qadari. Iko wapi qadari? Afalaisa sha'anul amraini wahida, je, haikuwa jambo la mambo mawili haya kwa ni moja tu? Kwa sababu yeye kule katika mambo ya dunia anakimbilia mambo ambayo yeye analaimu na yeye hayaletei madhara yeye na anayakimbilia. Halafu katika dini anaendea mambo ambayo yanaletea madhara yale yenye alikuwa hamletei yenye manufaa na yeye yenye kheri kwake yeye hayafanyi, hayakimbilii yale. Halafu anatolea hoja kadari. Haya mambo hayaendani sawa, kwamba utakaji wako ndio unaofanya hivi, kwa sababu mambo ya dunia ndio unayoyataka, ndio maana ukaendea hivi. Kwa nini utolee hoja kadari tena? Wa ilaika mithalan yudhihu laka, na juu yako sasa hivi angalia mifano inakuja hii ambayo inakuwekea wazo hii. Lau kana baina yadai linsan tariqani, lau kungalikuwa mbele ya binadamu kuna njia mbili, ahaduhuma yantahi bihi ila baladin, moja katika njia hizo anafika yeye akiifuata hiyo, ila baladin fawdhiyi wa qatlin wa nahbin. Hii njia moja inaishia katika mji ambao una fujo na kuuana na vurugu, wa intihaku lil'aradhi, na kupanamia vyeo vya watu vikavunjwa, wa khaufi min aljui, na kuhofia njaa katika mji huo. Njia hii moja. Wathani, na njia ya pili, yantahi bihi ila baladin kulluha nidhamun, kwenda katika mji ambao wote umetulia na una mpango mzuri kabisa.
Wa amnun, na amani ambayo mustatabun, ambayo kuna amani ambayo imetulia kabisa katika mji ule. Wala ishun raghidan, na maisha yaliyokuwa mazuri. Wa ihtiramu linnufusi, na kuheshimiwa nafsi za watu, wal aradhihim, na vyeo vyao na mali na heshima zao, wal amwali, na mali zao zinaheshimiwa. Bi ayi tariqaini yasluk, njia gani atapita mtu huyu? Tuangalie hapa. Innahu sayasluku, basi tunajua hakika yake atapita njia tariqul thani, hii njia ya pili, alladhi yantahi bihi, ambayo njia hii inampeleka ila baladin nidhamu wal amni, katika mji uliopangika na wenye amani. Wala yumkin li ayi aqilin, na wala haiwezekani kwa mtu yoyote mwenye akili abadan, milele kabisa, ayasluka tarika baladin alfawdhi, kwenda katika mji ambao wenye kufuata njia ambayo itampeleka katika mji ambao wenye fujo, wal khawfi, na hofu, wa yahtaju biqadari, afa katolea hoja kakadiriwa kwenda huko, haiwezekani hivi. Walimadha, basi kwa nini yasluku fi amri al-akhirati tariqa an-nar, basi kwa nini katika mambo ya akhira yeye anapita njia ya motoni, duna aljanna, anaiacha njia ya pepo. Wa yahtaju bilqadari, afa anatolea hoja qadari, kwa nini? Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, nara, tunaona vile vile almaridh, mgonjwa, yu'maru bildawai, anaamrishwa kutumia dawa, fayashrabuhu, anakunywa ile dawa, wa nafsuhu la tashtahihi, na nafsi yake haitaki ile dawa, lakini anakunywa. Wayunha ani taami, na anakatazwa chakula fulani asile, alladhi yadhuruhu, ambacho kinamdhuru, fayatrukuhu, anakiacha, wa nafsuhu tashtahihi, na nafsi yake inaitaka kile chakula. Kullu dhalika talaban lishifain wa salama, yote hayo anafanya kwa kutaka yeye kupona na apate salama, awe katika salama. Wala yumkin an yamtani'a ani sharbi dawai au yaakula taam, wala haiwezekani yeye kujizuia kunywa dawa au kula chakula alladhi yadhuruhu, akala chakula ambacho kinamdhuru. Wayahtaju bilqadari, alafu akatolea hoja qadari. Falimadha yatruku alinsanu ma amara Allahu wa rasuluhu, mambo ambayo Allah kwa nini basi anaacha binadamu mambo ambayo Allah kamwamrisha na mtume wake, au yafalu, au anayafanya ma naha Allahu wa rasuluhu, mambo ambayo Allah ameyakataza na mtume wake. Thumma yahtaju bilqadari, kisha anatolea hoja qadari kama kakadiriwa kufanya vile. Kwa nini binadamu huyu mbona huku hafanyi hivyo, adili akafanya hivyo? Basi hizi ni mambo ambayo yanaweka wazi kwako wewe, na inshallah bado inaendelea. Tumekuja kule mfano wa mpaka wa sita, hapa kuna mfano wa saba na wa nane. Inshallah itakuja katika darsa itakayofuata. Alyawm naktafi bihadha, leo tutasheki na hapa, lakini tunaangalia kuona wazi kwamba binadamu hana hoja kwa anayofanya kutolea kwamba ikakadiriwa au kwamba yeye maanake ni mujbiru, amelazimisha kufanya, hafanyi kwa hila zake, haiwezekani. Na tumeona mifano ambayo inaweka wazi kabisa. Mtu anaonyeshwa njia mbili, hii njia moja inaishia katika mji ambao wenye fujo, vurugu, njaa, vita, mapigano, mauaji, na hii nyingine inakwenda katika mji wa amani na kuheshimiwa, sheria zinafuatwa na kila kitu. Halafu yeye akapita njia hii yenye shari, hapiti hata siku moja. Atapita hii, atakwenda njia hii, na ataishia katika mji wenye amani na utulivu na kuheshimiwa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.